Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, ndio tayari tumefika Mokowe katika ardhi ambayo malengo yake ni kutaka kujenga jengo ambalo litakuwa likileta income yenyewe iwe ni yenye kusaidia mafukara na masakini. Naam, labda ardhi yenyewe ndio hii hapa ama hapa tutapumzika.
Ardhi ndo hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la kwanza tumshukuru mzee wetu Kasim Shahare ndo ametuleta kwenye eneo na kutaka kweli ana moyo mkubwa na Mwenyezi Mungu amzidishie. Na ako na option nyingi baada ile title ametupa, ako tayari sisi alfukara ambaye mmoja ni alfukara yeye ataka tutegue tunavyotaka sisi, na Mwenyezi Mungu ampe kheri. Hatuna la kusema kwa Jumanne na Ramadhani, yeye na familia yake Mwenyezi Mungu ampe kheri. Na wacha nimpe speaker mwenyewe ndo azidi kujielezea. Shukran wa jazakallahu khair.
Salamu alaikum. Hapa ndio pahala tumechagua hizo ploti, na nataka wao ndio wachague, waseme hii ndio wanaipenda, ndio tuanze kuitoa hiyo ploti. Hatutaki niwape mimi ile niliowapa pia iko pale nyuma pale kwenye ule msitu, lakini nawataguza leo hapa, pengine hawapendi kule, wataka huku mbele, na msikiti mwingine mpya umejengwa hapa. Huu hapa ni msikiti umejengwa juzi na umefunguliwa juzi tayari.
Njoo tu
Kwa hivyo huu ni msikiti mpya umefunguliwa hapa na watu wanaendelea kujenga huku. Kwa hivyo hii ni majengo mapya. Pale nyuma pia kuna nyumba na iko na power tayari.
Hapo nilikuwa nauliza huu msikiti ni katika management yenu ndio ulijenga ama?
Sisi tuliojenga, lakini mfadhili mwingine amekuja akajenga msikiti. Aliomba akajenga hapo msikiti.
Mashaallah.
Kwa hivyo ni hayo kwa sasa.
Oh.
Kwa hivyo I find we better see the another alternative.
Oh, basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama tulivyotangulia kusema kwamba ardhi ni mbili. Ardhi ya kwanza hii tushaiona, sasa tunakwenda ardhi ya pili. Ile kutuelezea sisi na
Na wachaguza baina hapa na Mnarani. Kule Mnarani kumepita lami na ni ploti ya tatu. Maanake ploti za Mnarani zote zishanunuliwa na majengo kule yataendelea mapema kuliko huku. Hata japokuwa hapa pia kumejengwa, sasa mtachagua nyinyi wenyewe. Maoni ni yenu. Taonyesha hapa kwanza, hatutaamua. Tutakwenda tena Mnarani tuangalie.
Shababu.
Kisha ndio muamue, mseme ni wapi ambao mwataka.
Inshallah.
Allah.
Shukran, shukran, shukran. Jazakallahu khairan Haji Kasim kwa kujitolea kwako mambo kama haya ya khairat, kujitolea kwako pia kuya mpaka hapa kutupa ardhi si mambo ya matezo. Mwenyezi Mungu akupe moyo kwa ho, akutengeze mambo yako. Mimi maoni yangu naona tutembelee pia kule Mnarani tuangalie ile option nyingine ya pili ambayo baadaye tutaweza kutoa uamuzi kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, sisi tunataka pahala ambapo tunaweza kuwa machuadi mapema, tuweza kuingiza income kwa mapema bila kuchelewa chelewa.
Salam salam. Njoo bwana.
Na pia tukienda kule tukiona mambo mazuri tutaweza pengine kujenga pale tukapata income nzuri zaidi karibu na maofisi au vipi, hata twende tukaone pa pili.
Inshallah.
Shukran wa jazakallahu.
Ngoje kidogo, mimi naulizia.
Naam.
Anwar, ardhi ni mbili au ni tatu? Maana yake naona Habibu
Ardhi hapa kona nyingi, ataka tuchague sisi hapa na kule tuchague.
Hii hapa ni moja tu, ni boma moja yote hii.
Oh, mpaka kule.
Mpaka kule zimekatwa lakini ni
Okay.
Twende.
plot.
Okay,
Unafahamu?
Jamaa, ushaona hapa sio?
Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama tulivyotangulia kuambiwa hapa ya kuwa ardhi ni mbili, ni hii hapa kuanzia eneo hili mpaka kule ni ardhi moja hii. Sasa baada ya kuiona ardhi hii, inshallah tutaelekea Mnarani kwenye mji mwingine huko, tukaangalie baina ya ardhi hiyo na hii mzuri ni gani na ni ipi ambapo kwamba tutaweza kujenga jengo ambalo itakuwa ni sababu ya kuweza kuwasaidia mafukara na maskini. Kwa hivyo tuweni pamoja katika safari yetu hii inshallah, na bado tunahitaji michango yenu ya kifedha, michango yenu ya dua, michango yenu ya kiaina mbalimbali, hata fikra, maoni. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hapa tuko na Al-Habib ambaye kwamba naye atatuambia maneno mawili matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru tumefika salama. Alhamdulillah, nashukuru tumefika salama, na mimi ndio mwanzo wangu wa kufika Lamu, sijaifika. Alhamdulillah, nimeona mji wa Lamu ni mzuri sana na natarajia kuona zaidi inshallah. Nashukuru Ustadh kwa kunileta Lamu, kama sio singejua Lamu kabisa.
Shukran.
Shukran.
Ni mmoja katika vijana ambao walikuwa wana hamu yani kuambatana na sisi katika safari kama hizi za kidawa, ingawa nilikuwa naona uzito kwa siku nyingi kumchukua, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia safari hii tumemchukua. Basi Mwenyezi Mungu Ampe moyo huo huo wa kujitolea na kutaka kuambatana na watu wa kheri, watu wa kidawa kuliko kuambatana na watu wengine. Barakallahu fikum.
Abu Shuraim.
Kwa jumla ni Lamu, kwa jumla kikaunti.
Abu Shuraim, nataka fanya kazi moja
Kikaunti ni Lamu, lakini hapa
Wote sawa.
ufanye bwana.
Naam.
Nataka bwana kabla ya kutoka hapa tujuaneni nani. Sisi hutembea hatujuani chochote hapa.
Huyu ni mtoto wa Yusuf Abdi, lakini tutazungumza baba
Nataka sisi tukae hapa.
Huyu ni Sheikh Yusuf Abdi huyu.
Ndio tujuaneni hapa sio?
Sheikh Yusuf Abdi, mtoto wake na Al-Hajara TV.
Muone vizuri, mwangalie vizuri.
Haya, karibu bwana Yusuf Abdi. Mashallah, mashallah.
Mtoto wake na I represent Al-Hajara TV.
Mashallah, alhamdulillah.
Abu Shuraim sinaja nikujulisha.
Naam, naam.
Ha? Abu Shuraim huyu bwana ni kamera pia wetu.
Daktari akuja Audi.
Suleiman.
Suleiman kutoka wapi?
Tononoka.
Ah, chama gani?
Oh, mimi nimekuja na Red Elegance.
Na Al-Hajar, oh, Red Elegance. Sisi bwana, sisi ndo tumemleta Red Elegance. Shukran. Yupi?
Daudi.
Nagibu njoo, Nagibu amjua, huyu ni TikToker
Sana huyo
Huyu
mkubwa.
angalia huyo.
management.
Oi,
Upande hunu. Yeye mimi namjua yeye hajijui.
Ah, basi.
Hakuna neno inshallah.
Nani mwingine? Abu Hamza amjua?
Kuja ule Dr. Audi akuja.
Dr. Udi na Muslim Media yote iko pale, watu watatu.
Na ule rafiki yetu mwingine
Ule ni MC wa Dr. Udi pia.
Kasim Shahare.
Kasim Shahare yuko ndani.
Tunaye ashaondoka huyo.
Na Libunu ndo kila kitu yo.
Ah, bismillah.
Inshallah.
Management.
lakini ustadhi pale Abu Hamza haongei sasa.
Management. Gari mnarani.
Oh, sawa.
Sawa.
Ndio Suleiman, ndio.
Inshallah.
Wallahi Red nimefurahi sana. Mimi wife nataka kujua.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.